Naam, karibu tena, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tukiendelea ni kuwa serikali imeonya kuwa afisa yeyote usalama atakayepatikana na hatia ya kufanya kazi na walanguzi wa dawa za kulevya atafutwa kazi na kukabiliwa vikali na mkono wa sheria. Akizungumza katika kaunti ya Mombasa, naibu rais Rigathi Gachagua alisema serikali haitaruhusu kizazi kiangamizwe na matumizi ya dawa za kulevya huku mamlaka husika zikikosea kushughulikia hatari hiyo ipasavyo. Haya yanajiri huku serikali ikiamuru kukamatwa kwa mlanguzi mmoja wa dawa za kulevya katika eneo hilo la pwani ya ndani kati ya siku 4.
Ongezeko la visa vya matumizi ya dawa za kulevya na mihadarati nchini linazidi kuwatatiza maafisa wakuu wa utawala nchini, huku serikali ikilenga kukabiliana na chanzo cha tatizo hilo ambacho kinasemekana kuwa walanguzi wa dawa hizo. Na mahala mwafaka pa kuanzia harakati hizo ni eneo la pwani. Ni kutokana na hilo ndipo mashirika ya serikali na wadau katika kongamano linalolenga kukabiliana na kuangamiza kabisa matumizi ya pombe haramu, dawa za kulevya na mihadarati lilichagua kaunti ya Mombasa kuandaa kongamano hilo. Naibu Rais Rigathi Gachagua aliwatahadharisha vikali maafisa wa usalama kwa kukosa kukabiliana ipasavyo na walanguzi wa dawa za kulevya. Matamshi sawa na hayo yalitolewa na Waziri wa Usalama wa Taifa Profesa Kindiki Kithure, Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome na viongozi wengine waliohudhuria kongamano hilo.
Sasa kwani ni kazi gani sisi tunafanya? Hii watu wanajulikana, pahali wanauza wanajulikana. Nyinyi mfanye kazi yenu. I think within 2 weeks RC you must get rid of this problem. Tunataka kusikia watu kotini. Please, can you do your job? Tafadhali mfanye kazi yenu. Wacha tuheshimiane tafadhali. Kila mtu afanye kazi yake. Nyinyi mko na mshahara, sisi tuko na mshahara. Kila mtu ako na mshahara, kila mtu afanye kazi yake.
Any official in the law enforcement and public service space who through action or inaction contributes to the death of Kenyans through negligence, they allow dangerous criminals, organized criminals, including drug barons, to have their way to access the public. That officer will not be transferred, as you've said, Your Excellency, elsewhere, because every inch of our territory requires efficient services and the protection of its national security organs.
Naibu wa Rais wakati huo huo aliwakosoa viongozi wa pwani kwa kusalia kimya kuhusiana na uovu huo.
These are elected leaders. Mbona wanaogopa kuongea? Or could it be some of these drug barons waliwasaidia wakitafuta viti? This is a question we are asking because why are people quiet? Watoto wanakufa, they are zombies. There is a serious crisis at the coast. The leadership is quiet.
Wakati huo huo, naibu wa rais alitaka magenge yote ya kihalifu kukabiliwa katika maeneo ya Kisauni na Likoni. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.